Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama kutoka Singida Tanzania mpaka tumefika hapa. Sasa tuko uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Maoni yetu sisi kwamba tumekuja kupokea klabu yetu. Jumapili tuna mechi moja ngumu sana, lakini kwa sisi kama Tanzania tunajiamini, tunasema hivi, mwenyeji hawezi akabeba yote, lazima atuachie kimoja.
Mnahisi mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu kidogo kwa ubora wa timu, labda kwa sababu ile nani hatumuelewi, mimi sijamfuatilia sana, simjui mpinzani wetu, lakini tu tunazungumza kwa ubora wetu wa kikosi cha Singida Black Stars tulionaye, na imani timu zitaenda kucheza, mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutaondoka na ushindi. Ndio mazumuni yetu kuu.
Na matumaini ya kuongoza yani ya kuendelea na safari.
Sisi matumaini kaka bado yapo. Hapa tunaendelea, tumepanda ndege ya chini, natarajia tunaenda kuipanda ile sasa ndege ya juu yenyewe. Yaani tumetembea na ndege ya ardhi, sasa tunaenda kupanda ndege ya chini.
Hali ya hewa ya Burundi tangu umefika unaionaje na unakionaje? Yani kiujumla unapaonaje hapa Burundi?
Hali ya Burundi naiona haina tofauti sana na Tanzania. Nikiangalia hali ya hewa ni joto, na jana majira tulivyofika ile majira ya usiku usiku mvua ilinyesha. Kwa hiyo hali sio mbaya, haiko tofauti sana na Tanzania. Ni joto tu kidogo limezidi kidogo, lakini sio mbaya kwa uzoefu wa Tanzania tulionao. Hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo Watanzania popote walipo waendelee kutuombea dua na sisi pia tuje na ushindi pamoja.
Shukrani.